Sema amen. Piga kelele kwa Yesu. Sema adui yoyote, sema huna nafasi tena. Sema yuko Yesu, yuko mara hapa. Hakuna uwanja wako, bali huu ni uwanja wa Roho Mtakatifu. Nisikilize kwa makini. Hii ni siku ya tofauti katika maisha yako, na kuna makuu ambayo yanakwenda kufanyika katika ndani ya maisha yako. Nani mtendaji? Anaitwa Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu aliyekubali kumwaga damu yake kwa ajili yako. Piga Yesu makofi, amen. Mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru, sema amen. Jumanne nimekuwa na furaha kubwa. Eti Shemasi, Jumanne ilikuwa ni furaha kubwa. Kwenye kazi zetu tuliona watu wengi. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Bwana watie nguvu. Nikutie moyo siku njema leo niseme, ukimtumikia Mungu, Mungu anakutumikia pia. Na ukitumia nguvu zako, shetani hawezi kuchezea nguvu zako. Na ninasema kwa jina la Yesu, anayecheza na nguvu zako asicheze tena. Wamama we, ukimtumikia Mungu utazaa vizuri. Amen. Sasa leo nataka nitoe wito niseme, Jumanne tuonekane kwa wingi tena. Shetani tumpige bao. Amina kubwa. Leo nakuja na ujumbe niseme, karibu wageni wote mliokuja mara hapa na mliokuja katika imani pa Bwana. Nimesikia shuhuda mbalimbali kupitia katika kujitambulisha. Nimesikia kuna wengine wamekuja ni wagonjwa, wanahitaji uponyaji. Amina kubwa. Na mimi niseme kabisa wazi kwamba mmekutana na Yesu mwenyewe. Tunaye Yesu Nazareti, amekuja duniani humu kwa ajili ya watu wote wenye shida. Na Biblia inasema amekuja kwa ajili ndiyo Yesu amekuja kwa ajili ya wenye njaa ili wapate kushiba. Ila amekuja kwa wale wanaojifanya wanashiba wapate njaa, lakini kwa walio na njaa wasipate njaa tena. Sema Bwana Yesu, leo sitaki kuona njaa. Maana yake ni nini? Mateso. Amen. Hebu mgeukie mwenzako kamwangalie. Mwangalie kwenye macho. Amekuja kwa ajili ya ibada au amekuja kuroga? Haleluya. Amekuja kuzuia miujiza ya watu wengine. Hakuna muujiza utakaozuiliwa hapa. Yuko Yesu mkuu, yuko mfalme wa falme, yuko Bwana wa mabwana. Malaika Mikaeli yuko hapa, malaika Gabrieli yuko hapa, malaika wa vita yuko hapa, malaika aliyeuzamo yuko hapa, anatembea mara hapa. Kila mipango ya adui lazima izuiwe, lazima miujiza ya Bwana inatendeka, lazima ishara za Bwana zinaonekana. Acha Yesu aponye, acha shetani ashindwe. Haleluya! Wasiozaa wakazae tena, matasa utasa unafukuzwa kwa jina la Yesu. Magonjwa ya tumbo yanafukuzwa kwa jina la Yesu. Na mahali popote yalipo magonjwa ya tumbo yaanze kupasuka pasuka, yaanze kuachilia watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya! Punga mikono yako kwa Mwokozi. Sikia, wewe uliyekuja hapa utaona kitu cha tofauti. Nakuja na ujumbe unaosema vita juu ya baraka. Vita juu ya nini? Vita juu ya baraka. Ndio ujumbe unaokuja nao. Sema amina. Vita juu ya nini? Vita juu ya baraka. Some kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 hadi 15. Leo mmenipa angalau muda. Tahubiri, nitaomba. Wakati unatafuta kitabu cha Kutoka 14 sura ya 14 mstari wa 10 hadi 15, Nitaendelea hapa kuongea. Uonapo vita mbele yako usiogope. Halo? Uonapo vita mbele yako usifanyeje? Usiogope. Amina kubwa. Wa miaka ya nyuma niliwahi kuongea kwamba woga ni adui wa haki. Woga ukisha kutangulia huwezi kupata haki yako. Sema amen. Hata ungekuwa unaenda mahakamani, ukishakuwa na woga haki yako itapotelea mara pale. Sema amen. Chapia Yesu makofi kabisa. Safi kabisa. Sema amina. Kwa hiyo unapoona vita mbele yako usiogope. Pigana vita ushinde. Baada ya ushindi ni baraka. Piga vita ushinde. Baada ya kushinda kinachofuata ni baraka zako. Vita juu ya baraka. Vita unapoona imekuwa kubwa kwenye maisha yako, na inaamini kila mmoja na vita. Wamama wana vita, wababa wana vita, na vijana pia wana vita. Kila mmoja na vita yake. Katika vita iliyoko mbele yako na unayopambana nayo, pambana mama ukapate kushinda hiyo vita. Baada ya ushindi, kinachofuata ni baraka zako. Na inakoelekea utanielewa. Ngoja nikwambie, kila baraka inaambatana na vita. Muulize jirani yako, unaelewa? Muulize tena, unaelewa? Muulize tena, umesikia? Mwambie kama umesikia, makofi yako ni mazuri kwa Roho Mtakatifu. Piga vigelegele kwa Yesu. Amen. Mahali ambako kuna baraka kuna vita. Mahali ambako kuna mafanikio kuna vita. Mahali ambako kuna baraka kuna vita. Mahali ambako kuna mafanikio kuna vita. Lakini katika vita mahali ilipo Yesu yupo. Mnyango akaongea jambo point, akasema Yesu ahali, Yesu ahali, Yesu ahali akabiti kagira ki tikabaho. Haleluya. Mwana kakabya kali ya iguru yawe. Yesu ahali akabiti kabaho karugeo. Baraka inaambatana na vita. Mahali ambako kuna baraka zako, ili upate kuzifikia ni kwanza ukutane vita. Baada ya vita ndio unakwenda kukutana na baraka zako. Hakuna baraka isiyo na changamoto, lakini Yesu yuko hai na amekuja kwa ajili yako, na amekuja ili akushindie, na amekuja ili akupiganie wakati wa vita inapoinuka, na Mungu yuko makini kwa ajili ya kupigania. Sema amen. Hesabu ni mangapi umepitia? Hesabu ni mahali gani ulikopitia? Wengine mna miaka 20, wengine mna miaka 30, wengine mna miaka 40, wengine mna miaka 50. Lakini piga picha ulikotoka nyuma, umepita mangapi mpaka kufikia umri ulionao? Mangapi? Maruka madawa ya kiuganga, wengine maruka uchawi, wengine maruka mizimu, wengine, lakini bado uko hai. Kwa sababu hiyo ni Bwana wa majeshi anayepigania maisha yako. Walitaka kumaliza, lakini Yesu alikupigania. Walitaka kuua, lakini Yesu alikupigania. Wachawi walitaka kula nyama yako, lakini bado uko. Amen. Sema amina. Kila baraka inaambatana na vita. Hata kama ungekuwa unataka kununua kama hiki kitu cha kabla hujakinunua unaanza vita. Kabla unaanza vita. Hata kama ungetaka kununua kiatu, kabla hujakinunua kinachoanza ni vita.
Sema amen. Hata ungekuwa unataka kununua suti, kabla hujaivaa kinachoanza ni vita. Sema amen. Hata kama ungetaka kuchumbia, kabla hujamuoa binti kumwingiza ndani, angalia vitu unapitia. Kinachotangulia ni vita. Sema amen. Lakini katikati ya vita humo humo ndo kuna Bwana majeshi, na baada ya vita ni baraka zako, na baada ya vita ni kuvuka, na baada ya vita ni kupokea cha kwako. Soma kitabu cha tena, msomaji usome unarukaruka sawa, ili twende mbinguni. Chokabiri wewe tuine murana iwe shida nea katura bana jakura makasoda karukuni onyijuche choka angamba beya muno kakuwera hasi ndakugurira kiro kikuru noyenda kiro kikuru mbere kwa nakubona kakuwanga kakuwewe. Oh, wamurira mkarata gobireyo. Sema amen. Tukimaliza nao. Sawa, hebu tusome Biblia. Kitabu cha nasikia upako unashuka kidogo. Kutoka 14:10.
Kutoka 14:10.
10. Biblia inasema,
Neno la Bwana linasema, hata Farao alikaribia
neno la Mungu linasema, hata Farao alikaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, tazama, Wamisri
wana wa Israeli wakainua macho yao, tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao,
wanakuja nyuma yao, wakaanza kuogopa.
wakaogopa sana.
Hapo Farao akaja. Alikuwa anatoka wapi? Alikuwa anatoka katika himaya yake. Alikuwa anaenda wapi? Alikuwa anawafuatilia wana wa Israeli waliokombolewa kutoka katika hali ya utumwa. Maana Farao aliteka watu ili wasiende kumtumikia Bwana. Bwana akasema, nataka uachie watu wangu waende kunitumikia, waende kunitolea dhabihu. Farao akawa anakataa, anasema siwezi kuachia, nitawamiliki kama watu wangu. Lakini Mungu akachukia, akasema sitaki waendelee kuwamiliki, nataka uachie waende kunitumikia. Mungu anataka uende kumtumikia wewe. Farao alipokataa, wasomaji wa Biblia mnaelewa kilichotokea mara pale. Mungu akaachilia mapigo, mapigo, mapigo mpaka Farao pigo la mwisho akaamua kuinua mikono na kuachia wale watu ili waende kumtumikia Bwana. Lakini Mungu alikuwa amewaandalia mji mzuri. Sema amina. Wasomaji wa Biblia ni wapi? Alikuwa amewaandalia wapi? Mpe Yesu makofi. Akaikamata Kanaani, akaitengeneza kwa ajili ya wale watu. Ndani mwake akaweka maziwa, ndani yake akaweka asali. Ile nchi akaitengeneza vizuri, ikawa ni nchi ya baraka, ili wale watu watakapotoka wakiingia katika ile nchi wasiwe na njaa tena, wasiwe na kiu tena, wasiwe na mateso tena. Alipowaachia hakuridhika, akasema lazima hawa niwafuatilie, niwaue wakiwa njiani kabla hawajafika. Vita juu ya baraka. Mungu ameshaandaa baraka kwa ajili ya wana wa Israeli, ili wakifika katika ile nchi wasile kwa shida, wasinywe kwa shida, wasilale kwa shida, bali ilikuwa ni furaha tele, ilikuwa ni furaha tele.
Amina sana.
Lakini sikiliza, Farao akawafuata nyuma. Hata wewe ulipookoka, maana kuokoka ni neema, lakini ulipookoka kuna kina Farao wanakufuatilia.
Amen.
Kuna kina Farao bado wako nyuma yako. Kuna kina Farao bado wanakufuatilia ili wamalize maisha yako. Wanaofuatilia maisha yako wafie njiani kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaofuatilia maisha yako, maana wako nyuma, wapigwe stroko, wapigwe shoti, wapigwe stroko, wapigwe shoti, wasikufuatilie, washindwe na kuregea katika jina la Yesu. Wakaanza kuwafuatilia. Soma Biblia. Biblia inasema Farao alipofuatilia wale wana wa Israeli, wanageuka hivi, wanaona jeshi linafuatilia kuwaua.
Wana wa Israeli.
Wanaangalia jeshi linafuatilia. Umeokoka, lakini unapolala kwenye ndoto zako unaanza kuona wachawi wanafuatilia maisha yako. Hao wachawi Biblia inasema hawastahili kuishi, wanastahili kuingia kaburini kwa jina la Yesu aliye hai.
Mimi sinaga furaha ya wachawi na faraja yao, ila nilicho nacho mimi nina moto juu yao. Piga Yesu makofi. Na hata kama hapa tumeabudu na mchawi, mimi sina neno lako. Neno lako pokea moto ukuangamize kwa jina la Yesu. Wale wana wa Israeli wakageuka, wakatazama, wakaangalia kikosi kikubwa kinafuatilia maisha yao. Hehehe, wakajiuliza tufanyeje? Wakainua macho yao, wakainua mikono yao, wakaanza kumuomba Bwana wa majeshi awasaidie na asaidie maisha yao.
Wakaogopa sana.
Wakaanza kuogopa.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Wana wa Israeli wakamlilia Mungu.
11.
11.
Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri?
Wakamwambia Musa, je, kwa sababu Kwa hiyo Musa, kwa sababu hapakuwa na makaburi kule ulikotutoa, maana yake kule tulipokuwa sawa tulikuwa tunafanya kazi kwa utumwa, lakini kule tulikuwa tunakula. Lakini leo angalia, wanatufuata kwa mapanga. Ni sawa sana mlokole wakati alipokuwa hajaokoka alikuwa anatundika ndizi kali, anapata pesa. Sasa baada ya kuokoka, baada ya kutana vita, anasema ni bora nirudi kule kutundika ndizi kali, kwa sababu kule nilikuwa napata pesa, lakini nilipokuja kwenye wokovu hata kapesa sipokei. Sema amina. Nataka nikwambie, vita juu ya baraka. Unapoiona hiyo changamoto, endelea kuchuchumilia, endelea kusonga mbele, maana mbele yako kuna baraka, mbele yako kuna matunda mazuri, mbele yako kuna uzima, mbele yako kuna rehema, mbele yako kuna uhai, mbele yako kuna urithi, mbele yako kuna kubarikiwa, mbele yako kuna kuinuliwa. Yeah! Hata sisi unatuona hapa hatukuwa namna hii, tulikuwa kama mbuzi, tulikuwa kama ng'ombe, hata kuvaa kwa shida, hata kula kwa shida, lakini Bwana majeshi, tunapendelea kuchuchumilia, Yesu anaendelea kutung'arisha, Yesu anaendelea kutuinua, Yesu anaendelea kutubariki. Hata baraka za Roho Bwana ziende kwako, kubarikiwe. Huyu anajua, huyu anajua. Unavaa kiatu mpaka unasimama madhabahuni, kimekatika huku chini, yaani unaanza kuhubiri umesimama, unasema Yesu ni wa upako, unasema Yesu anaweza, na kiatu kimekatika huku chini, halafu unakaa namna hii. Lakini Bwana majeshi, tukipigana vita na kushinda, kinachotokea ni baraka. Sema amen. Unafikiri hata miwani yenyewe tulikuwa tunajua kuivaa? Unafikiri hata tai zenyewe tulikuwa tunajua kuzifunga? Unafikiri hata huyu mwenyewe suti alikuwa anajua inanunuliwa shilingi ngapi? Lakini uone jinsi alivyolega suti hapa. Angeiletaje wakati alikuwa anaishi kule kwenye gongo? Haleluya. Historia yake alikuwa na kurudia hana habari na nchi inavyoondoka. Lakini leo unaona amepigilia suti kisasa. Ni Yesu mwenyewe, ni Roho Mtakatifu mwenyewe, ni mfalme mwenyewe. Piga Yesu makofi na vigelegele. Vita juu ya baraka, vita juu ya baraka. Vita inaweza ikakufanya usifikie baraka zako kama huwezi kujua. Vita inapotokea tunatamani tushinde, halafu tukutane na baraka zetu. Amen. Wakaanza kuomba, na hata leo tutaomba. Si waliomba? Na sisi tutainua mikono yetu na macho yetu tuanze kumwambia Bwana, Bwana, kuna maadui wanafuatilia maisha yetu, huko huko waliko wapigwe kwa jina la Yesu. Bwana akiwasaidia hawapige waende mpaka hospitalini, asipowasaidia awakate shingo. Piga Yesu makofi. Haya maisha tunayoishi kwa sasa, tumwambie Mungu asante. Ndio mama, Biblia inasema
Akasema, mbona umetutoa?
Ndio.
Umetutoa huko ili tufie jangwani?
Kwa nini umetutoa kule ili tufe jangwani? Yaani wanaanza kumlalamikia Musa. Kumbe Musa anakowapeleka ni mahali pazuri. Ila wao wanaona anakowapeleka ni mahali pabaya. Yaani kama mimi hapa naweza nikakuhubiria jambo ukafikiria anakokupeleka ni pabaya. Ukiona ni pabaya uende ufe mwenyewe. Sema amen. Uende ufe mwenyewe. Na watu Walianza kumlalamikia Musa kwamba Musa anakotupeleka ni pabaya, Musa ametutoa kwenye chakula kizuri. Kumbe walikuwa wanakula, lakini walikuwa na mateso. Sema amina kubwa. Ni kweli ukabana ujunga chonko ukabana ugungu wako.
Amina, amina.
Ni kweli ukana no gusugusa chonka eshida zonka. Njoo kwa Yesu kuna raha, njoo kwa Yesu kuna furaha, njoo kwa Yesu kuna furaha, njoo kwa Yesu kuna kuongezewa miaka, njoo kwa Yesu kuna kurenew miaka, njoo kwa Yesu kuna kuongezewa upako, njoo kwa Yesu kuna kuongezewa nguvu. Nasema hebu njoo kwa Yesu, kuna ulinzi wa kutosha. Ndio mama wakaanza kulalamika, lakini hii ni vita juu ya baraka, kwa sababu walipokuwa wanaelekea, walikuwa wanaelekea katika nchi nzuri yenye asali, yenye maziwa. Safari hii tunakoelekea ni pazuri.
Amina.
Sema amina. Tunakoelekea ni pazuri. Mungu alikotutoa ndiko kubaya.
Amen.
Amen. Endelea mtumishi wa Bwana.
Wakasema, mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri?
Wakasema, Bwana umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri.
12.
12.
Neno hili silo tulilokuambia
Ebi bigambo tubye twakugambire nubwo tureke.
huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie Wamisri,
Ndio tukisema basi tuache tuwatumikie wa Misri,
maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani.
maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri. Yaani mtu anaamua anasema ni afadhali kuwatumikia wachawi.
Amina sana.
Eti ni afadhali kuwatumikia wachawi, kwa sababu kwenye wachawi kuna kula nyama, si ndio? Hao wakaanza kulalamika. Vita iliyoko juu yako isikufanye kutoka mikononi mwa Mungu.
Amen.
Sema amen. Vita iliyoko kwako isikufanye kufarakana na Mungu. Hii ni vita, lakini wewe haupigani, yuko anayepigana. Ili akupiganie, Mungu anataka aone matendo yako, na Bwana ashuke juu yako, apiganie maisha yako. Hata siku ya leo Yesu apiganie maisha yako, apigane na adui zako, apigane na wachawi wako, apigane na mizimu ya kifamilia. Hata kama uolewi, ukaolewe. Ndio. 13.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu.
Musa akawaambia watu, msiogope, usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Usiogope. Yaani mpaka hata kampani kana kuogopesha, tunakapiga fimbo, kanaondoka, kanaachilia maisha yako. Magonjwa yasikuogopeshe. Acha Yesu ashughulike. Yesu alimponya mwanamke aliyekuwa anatoka damu miaka 12. Yesu alipomwona yule mwanamke akamhurumia, na yule mwanamke akawa na imani, damu haikuonekana tena. Mwanamke alipokutana na Mwanazareti, haleluya! Hata leo kutana na Yesu Mnazareti, aguse maisha yako, aguse ndoa yako, aguse ujana wako, aguse ubinti wako, aguse wachawi wako, awakamate, akamate mizuka, akamate mizimu wanaochanganya maisha yako, awakamate Yesu. Hata Yesu aguse ndoto zako. Kamjamaa kanakuja kututisha kwenye ndoto. Kashetani kanaleta ndoto, unaona kuona majeneza, kanakuogopesha, kanakuletea ndoto, unaanza kuona vingombe vinakukimbiza, kanakuletea ndoto, kanaanza kuona mume wako anakufa, anaanza kuona wewe. Acha ujinga shetani, yuko Yesu mkuu atakukamata, yuko Yesu mkuu atatesa maisha yako. Unakuja kamjamaa kanakuja kanakutisha, kanakwambia utaniona. Utaniona wapi wewe mjinga mpumbavu? Utaniona. Kanakutisha, nitakunyonga. Kanakutisha, nitakuchinja. Acha ujinga na upumbavu, acha kutishana hapa. Yuko Yesu ataruhusu upanga wako. Sikia, mtu anakuja mbele yako anakutisha, unajua tokumanya nitakunyonga. Wewe umenyonga wangapi? Sema amen. Unajua utaniona. Acha ujinga, mwambie shetani acha ujinga. Ukitaka kuniona utakutana na Yesu mkuu. Sema amina kubwa. Usitishwe na kitu chochote. Yuko Yesu mara hapa. Hata watu sisi tulitishwa, lakini hakuna aliwahi kutokea. Sema amen. Wengi walitisha tisha, hata leo wanakutisha tisha. Wasikutishe katika misingi yako ukatoka kwenye misingi yako. Acha Yesu atembee na wewe, atese wale wanaotesa maisha yako. Ndio maana Musa akamwambia, Msiogope. Akamwambia msifanyaje? Hata kama mabinti oye. Mabinti oye. Mbona mwamshi mikono? Mabinti oye. Sema amina. Sema amina. Unakuta mtu anatokea anakwambia torishwerwa. Torigi yake. Gamba tushinde. Abesikibena gamba mtu ushindwe. Nosanga mtu anagambira musigazi ngu tori tasia au kature niwe yakutonzire. Na sisi kwa kutojua, kwa kuogopa kwetu, unasema mawe yangambira ngo tinditaiba, mawe yangambira ngo musiga wange nafa, mawe yangambira ngo mukazi wange nafa, mawe yangamba ngo tikurara, mawe yangamba ngo wakati ngumara, mawe. Wewe huyo mtu atakumba, yuko aliyekumba anajua maisha yako, yuko mtu aliyekuacha duniani anajua maisha yako. Kalenda ya mtu iko mikononi mwa Bwana. Kalenda ya maisha yako iko mikononi mwa Bwana. Anayejua tarehe yako ni Baba yetu wa mbinguni. Hata malaika hawajui. Pigia Yesu makofi. Mchawi yoyote, waganga wasitishe maisha yako. Yuko Yesu anayejua miaka yako ya kuishi hapa duniani. Mwambie anayetisa maisha yako, mwambie hilo limepitwa na wakati. Tumejifunza siku njema ya leo ya kwamba tusiogope, usiogope mwana karne. Yuko Yesu mkuu, yuko Marapa mkuu, anatetea maisha yako. Sasa ninaamuru mabinti mliotamkiwa namna hiyo, ninaamuru kama mliambiwa kwamba mtaolewa, ninaamuru mgeitwe. Tiungamba kugenuni kama naamuru mgeitwe. Sema amen. Wale vijana mliosema kwamba hamtaoa, ninaamuru kuchumbia na keki zenu tutazishughulikia kikamilifu katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ninaamuru wale walioambiwa hawatafanikiwa. Mtu anakutabiria maskini, mtu anasema hutafanikiwa, mtu anasema utakuwa na kiwanja, mtu anasema utakuwa na nyumba, mtu anasema utakuwa na nani. Na kutamkia sasa siku njema leo, aliyetamka laana hiyo itamrudia yeye, ila kile alichosema utakuwa nacho, utakuwa nacho. Sema mwanadamu ana miliki zangu, ana hatima yangu. Yaani mtu anakwambia ngo alafu anugoro, yaani ngo kile chalibona. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ulimweka duniani. Kwa sababu hiyo, kama ukumweka duniani, elewa aliyemweka duniani akampa kichwa, akampa masikio na macho na akili, elewa ana uwezo wa kumtoa chini na kumweka juu. Sema amina. Na ndio maana nataka niwaambie warokole, msitishwe na lahana za ndege. Msitishwe na lahana za ndege. Ndege anakapiga katoto ka kuku, alafu yule kuku anaweza kusema kafoki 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 kafoki. Wijore enkoko yeshenye, enkoko yeshenye yone Kenya turugana ekabutekao mbona ukebutekao abakintu kimwe bakyeta ikirungu. Haleluya. Mbona ekihungu kakije kikakareba kana kikakatera mako pa obu kikatera kati kikakerura kikakatwara orahurira enshenya kafoto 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 kyonka hana te kukikwata kikona. Haleluya. Kikirima kinakula popote. Na ndio maana nubwo kurima mugusha ukasanga ebinyonyi nzirya, nubwo kuranote kinyonyera hana te kukikwata. Sema amina kubwa. Labda kumwambia Baba nisaidie wafukuze hawa ndege. Kwa yeshenya ekwasa kafoto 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 ekikona kiti haina shida kiti mimi kazi yangu ni kula tu kuku kafoto kafoto amona. Yani laana ya ndege, yani laana ya kuku haikamataki ndege. Kwa hiyo ndio laana ya yule mwenzako kaka kurebera mwati ati iwe wapi iwe haufai ati iwe urafa n'ubworo. Sema bila kubwa. Nakumbuka mwaka fulani kuna mtu mmoja nilikuwa na bifurahi kidogo. Sema amina. Sasa alikuwa ananizidi umri, lakini pia alikuwa ananizidi kipato. Na miaka prorata zamani kama miaka 20 imepita. Akangamba tunoja kufa n'ubworo.
Mbona hata kinkureba naija na yendo msaada wange nimsekerere.
Amina, amina.
Sema amen. Miaka 20 bado haijawahi kusahau. Bali alisahalauliki. Sema amina. Na leo yupo na ngande ati ukafanugo atolifanugo alafu ati nakasanka akatake.
Amina, amina.
Sema amina kubwa. Wewe huwezi ukamlaani mtu. Baraka za mwanadamu ziko mikononi mwa Mungu. Mungu anasema ana uwezo wa kumshusha mtu na akamuinua tena. Alafu Wakristo muogopa aliye nyuma yako. Ni sawa sana kujenga kanyumba alafu ukajiona ukaanza kuwadharau wale ambao hawajajenga. Sema amina. Mbona wine uhakika ki ogwali nyuma yao unaja kuombeka ki yao. Kwanza chambere ngo wayombeki ni manze ni ukurebe bantu yombekire design kira kutera ukiraka. Rojata sema amina. Yokora boyombekire ote then ikakuombe kanti. Oti ay ay ay. Nkachasaga muogopa aliye nyuma yako. Iwe kugura kamotoka nikagendera kakachere wampanama. Oti mimi ndio bosi. Notera abantu evumbi abatagizireke abatazini. Ogopa aliye nyuma yako. Akija kununua hanunui kama ya kwako. Mali yawe yakire bile mu udhaifu. Hata kintu kigurechi, hata kushigira kigamaki kigangari. Karaja kuleta na aleta kombora. Acha anayedharau maisha yako, iko hatima yako ya kesho. Acha anayedharau maisha yako, iko hatima yako ya kesho. Kunazo baraka Yesu ameziandaa kwa ajili ya maisha yako. Watu waliosema hautazaa, kuna mtoto kwako, kuna mtoto kwako, kuna mtoto kwako. Aliyesema utabarikiwa, nasiona baraka ziko mbele yako, ziko mbele yako, ziko mbele yako, ziko mbele yako. Haleluya. Aonondani kutindifanikiwa ngutukiri mikono. Sema amina. Au tijine mikono kiyao. Haleluya. Vita juu ya nini? Juu ya baraka. Vita juu ya nini? Juu ya baraka. Vita juu ya baraka. Baraka zako zimetanguliwa na vita, lakini pigana vita utashinda katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu akubariki na Bwana akutie nguvu. Wana wa Israeli hao walikuwa mbele yao kuna baraka. Mungu alikuwa amewaandalia sehemu iliyo nzuri ambayo ndani yake kuna asali na nini? Na maziwa. Amina. Hawakujua mbele yao kuna baraka. Sema amina. Ambayo Mungu alikuwa amewaandalia. Lakini kwa sababu hiyo walipokuwa wanaenda walikutana vita. Vita waliokutana nayo, walikutana na vita ya kwanza ya njaa, wakakutana na vita ya kiu, wakashindwa kuhimili kupigana vita. Sema amina. Waliposhindwa kupigana vita, Mungu akachukia. Alipochukia, masikini ya Mungu wengi hawakuweza kuingia, wengi hawakuweza kufikia baraka zao, wachache ndio walifikia baraka zao. Anayeroga maisha yako usimchoke, endelea kuomba, hata usishuke kimani. Baada ya ushindi kuna uhai wako, kuna uzima wako, kuna afya yako katika jina la Yesu. Na sasa ninakwenda kuomba pamoja na wewe, na Mungu hawe shahidi na akatende katika maisha yako. Kama kuna roho za uchawi, ziachilie maisha yako. Kama kuna roho za kuharibu ndoa yako, ziachilie ndoa yako. Kama kuna roho zilizoteka ujana wako, ubinti wako, laana za mababu leo zinapasuliwa kwa jina la Yesu. Leo zinapasuliwa kwa jina la Yesu. Amuka, amuka, amka. Ikarabashedeboya, ikarabababa, hey, raboshandarabasha, rikashetekere, usitoke nje.